Bana, thanks to all my fans out there ambao bado mnanicheki via DM. It's your boy SamMisago right here. Issue nyingine ambayo nimekutana nayo kwenye DM leo inahusu ngoma ambayo ilitoka mwaka 2009. So hii ni ngoma ambayo nilikuwa napenda sana kuitumia kwenye show za TV, especially Friday Night Live back in them days, na kuna mtu ameniuliza kuhusiana na hii issue kwa sababu ameiona TikTok. So yes, hiyo issue ni kweli kwamba kweli Kanye West alibidi abadilishe mashairi yake baada ya kusikiliza mashairi ya Eminem. So hii story ilikuwaje? Tofauti kabisa na system ya mziki ambayo ilikuwepo zamani kibongobongo. Sometimes wakati mnafanya kolabo unaweza usisikie verse ya msanii mwenzako, wewe ukaja tu studio ukachana ukaondoka, usisikilizishwe alichokifanya mwenzako, alafu ngoma inapotoka unaanza kujilaumu, da, mbona mwenzangu kama kachana zaidi yangu. Na ukienda kwenye radio ukahojiwa ukaulizwa, oya vipi, kwani ukusikiliza verse ya mwenzako? Unasema mle bwana producer kunisikilizisha, alisema oh, bado sio kopa hajafanya na issue zingine kama hizo. Kumbe sometimes producers wanakuwa hawawasikilizishi wasanii ambao wanafanya kolabo wengi wa hip hop au rap verse za wenzao, wakiogopa kwamba kwa namna moja ama nyingine either huyo msanii ataogopa kutokea kwenye hiyo ngoma kwa sababu wenzake wamechana zaidi yake, au ataanza kubadilisha badilisha mashairi na kumpotezea producer muda wake. Umeona eh? So sometimes hizo zinakuwa ni sababu tu, but anyway, so hii issue ilitokea kwenye ngoma ya Forever ambayo ni ngoma aliyokuwepo mondani Drake, Kanye West, Lil Wayne pamoja na Eminem. So kama ambavyo nakumbuka pia hiyo video alionekana mule ndani LeBron James, na ilikuwa ina promote Beats by Dre za Dr. Dre, na wakati huo LeBron James ilikuwa ni mwaka 2009, alikuwa bado yuko Cleveland. So wakati hii ngoma inarekodiwa, wasanii walienda kufanya sehemu zao. Drake alienda kufanya sehemu yake, Wayne pia naye alifanya sehemu yake, na Eminem alifanya sehemu yake. Sasa sijui ni kwa nini huyu producer hakumsikilizisha labda sehemu ya Drake au ya Lil Wayne, au Kanye West aliweza kuzisikiliza hizo sehemu lakini hazikumwogopesha kama ambavyo verse ya Eminem ilivyomwogopesha. So kuna video clip ambayo ilivuja lakini haikusambaa sana, ila audio clip baadaye ndio ikasambaa, Kanye West akiwa anasikika anasema kwamba ni kweli mimi najali, I care, ndio maana nilivyosikia verse ya Eminem niliamua kufuta verse zangu na kurudia. Sio kwa sababu labda nilikuwa nimefanya vibaya, hapana, ni kwa sababu najali kwamba nataka kitu kitoke vizuri, na baada ya kusikiliza verse ya Eminem niligundua kwamba amefanya vizuri zaidi yangu, lakini pia verse yake ni bora zaidi, so ilibidi mimi nirudi booth nirekebishe verse yangu na kutoa kitu bora zaidi. Na ukiangalia kwenye internet utagundua kwamba hii story inaripotiwa tofauti kabisa na ilivyokuwa, kwa sababu hii story inaripotiwa kama vile Kanye West baada ya kusikiliza verse ya Eminem akaogopa akabidi arudie mashairi yake. Alikuwa anataka kufanya kitu bora zaidi kwa baada ya kumsikia msanii mwenzake amefanya kitu bora, hakutaka kuwaangusha wenzake. That was the point. The point sio kwamba alikuwa afunikwe, alikuwa anataka kitu bora zaidi, kwa sababu sidhani kama Kanye West ameshawahi kufikiria kushindanishwa na Eminem, na sijawahi kusikia conversation kwamba eti Kanye West anashindanishwa na Eminem, na wala sio time ya kuizungumzia hiyo conversation right now. But anyway, kwa hiyo ambao uliona hiyo story on TikTok na ukataka kujua what happened, that is true, that's what happened. Kweli Kanye West alibadilisha mashairi yake.